Habari ya leo mtazamaji wa Simulizi Media. Mwanasiasa mmoja wa chama cha Azimio ameweza kupakia ujumbe mtandaoni na kusema kuwa Rais Uhuru Kenyatta alionekana mwenye hisia huku KDF wakifanya sherehe za kumuaga. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na chanzo cha kuaminika cha habari, zimeeleza kuwa rais anayemaliza muda wake Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alihudhuria hafla ya kumuaga ambayo ilifanywa na Jeshi la Ulinzi la Kenya. Akitumia akaunti zake tofauti za mitandao ya kijamii kueleza maoni na mapendekezo yake kuhusu sherehe hiyo, mwanasiasa mashuhuri wa Kenya Ali Nur Mohamed amedai kuwa Rais Uhuru Kenyatta alionekana mwenye hisia kali wakati wa hafla hiyo, akieleza kuwa sura ya Uhuru ilionyesha jinsi alivyohisi. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na mwanachama huyo mashuhuri wa chama cha Orange Democratic Movement ODM, alidai kuwa madaraka ni ya muda na kwa sababu hiyo alitoa wito kwa rais pamoja na mtu yeyote aliye madarakani kuhakikisha wanakaa macho kutokana na ukweli kwamba inakuja wakati ambapo kile kinachoitwa nguvu, yaani power, inachukuliwa kutoka kwao. Nikiarejelea maneno yake kulingana na Twitter aliyoipakia kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter, Ali Nur Mohamed alisema hivi: President Uhuru Kenyatta looks so emotional at Ulinzi Sports Complex in Lang'ata as he receives his final honors as Commander-in-Chief of Kenya's Defense Forces. Indeed, power is transient. Everything is temporary. Huku wakijibu wadhifa wake, Wakenya waliotumia akaunti zao tofauti za mitandao ya kijamii kutoa maoni na mapendekezo yao kuhusu suala hilo, wamewataka wanasiasa kutoka muungano wa Azimio la Umoja kumshawishi waziri mkuu huyo wa zamani Raila Amolo Odinga kurudi nyumbani. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na Wakenya wengi, walidai kuwa ni bahati mbaya kwamba Raila Odinga anashikilia upinzani licha ya kwamba ameshikilia nafasi hiyo tangu mwaka wa 1997. Basi haya yanajiri wakati Rais Uhuru Kenyatta amedai kuwa watakuwa na timu pinzani yenye nguvu. Kulingana na ripoti zilizotolewa naye Uhuru Kenyatta, alidai kuwa hiyo ndiyo sababu kuu inayowafanya kuungana. Hivi mpenzi mtazamaji, una maoni gani kuhusu ujumbe wake Ali Nur Mohamed na taarifa hizi kwa ujumla? Jihisi huru kushiriki tafakari, mawazo na mapendekezo yako kupitia jukwaa letu la comments kuhusu swala hili. Na basi ni hayo tu kwa sasa. Bonyeza like kwenye video hii kisha uungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media. Karibu.